Wacha tujitolee kulinda kanuni za usawa, ushiriki na mshikamano ili tuweze kukabiliana vyema na dhoruba ya mizozo ya baadaye. Huu ni ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika maadhimisho ya leo ya Siku ya Demokrasia Duniani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza hali ya demokrasia nchini ilivyo kwa sasa wakati akihutubia kwenye kongamano la maadhimisho hayo katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Aidha, nawapongeza Watanzania wote kwa kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya kidemokrasia. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama nilivyosema, leo tuko hapa kuadhimisha siku ya demokrasia duniani, na kama tujuavyo, demokrasia ni dhana pana iliyobeba tafsiri nyingi, na hata hivyo, kwa kuzingatia tafsiri inayokubalika kimataifa, dhana hii ya demokrasia inahusisha zaidi masuala makubwa manne. Kwanza, uwepo wa uhuru katika nchi, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kisiasa, uhuru wa habari, uhuru wa kujiunga na vikundi na miuhuru chungu mzima. Lakini pili, kuheshimu haki za binadamu. Tatu, kuheshimu utawala wa sheria, na nne, ushiriki wa wananchi katika kuiweka serikali kupitia uchaguzi huru na wa haki wenye kujumuisha wananchi wote wenye sifa ya kupiga kura unaofanyika kila baada ya muda kama tulivyokubaliana kikatiba. Masuala mengine yanayohusishwa na demokrasia ni ugawaji wa rasilimali kwa uwiano, lakini pia utawala bora na mambo mengi. Kwa kuzingatia hayo yote, hakuna shaka kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongozwa kwa kufuata misingi ya demokrasia.
Wakili TV imefanya mahojiano na wadau mbalimbali kuhusu hali ya demokrasia nchini, na hapa ni viongozi wa vyama vya siasa kutoka Chadema na ACT Wazalendo wanabainisha hali ilivyo kwa upande wa shughuli za kisiasa.
Leo demokrasia duniani tunaendelea kuona Tanzania ikiporomoka katika nafasi za mataifa yanayoheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu. Tumeendelea kuporomoka kwa sababu namna ambavyo demokrasia ya nchi yetu imekuwa ikiingiliwa na watawala kutumia jeshi la polisi kuweza kuvuruga shughuli za kisiasa katika taifa letu la Tanzania. Aidha, kukamatwa kwa viongozi wa Chadema ambapo mpaka sasa tunapozungumza kuna wafungwa wengi wa kisiasa ambao wanatokana na uchaguzi uliopita katika magereza mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na tunasherehekea siku ya demokrasia duniani, lakini kukiwa hakuna demokrasia ya kweli katika taifa letu la Tanzania. Mambo ambayo yanatia dosari demokrasia ya kwetu hapa Tanzania, kwanza ni matamko ya Mheshimiwa Rais mwenyewe ambaye kwa baadhi ya hoja yeye anaziita kuwa ni chokochoko, ikiwa ni pamoja ya hoja ya katiba mpya, kauli ambayo imefungua upenyo kwa jeshi la polisi kuingilia shughuli halali za vyama vya siasa. Mtaona kule Mwanza waliweza kuvuruga makongamano mawili ya katiba mpya na kumkamata mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na kumpa kesi ya ugaidi kama ambavyo mnaona, ambavyo sisi tunaamini kwamba ile kesi ni kwa sababu ya movement ya kudai katiba mpya. Lakini kama hiyo haitoshi, kule Musoma waliamua waite kamati ya ulinzi na usalama yote ya mkoa mzima kuzuia makongamano ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyoandaliwa na Bavicha kwa ajili ya ajenda ya katiba mpya. Kwa hiyo jeshi la polisi limekuwa likiingilia shughuli halali za kisiasa. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa Dar es Salaam chama cha NCCR Mageuzi kilikuwa na kikao cha kamati kuu ya chama. Jeshi la polisi liliingilia na kuvuruga kikao hicho. Lakini pia wananchi kupitia platform ya Wananchi na Katiba, kwa maana ya WAKA, walikuwa na kongamano lao la katiba. Jeshi la polisi liliweza kuingilia, na tunaamini kile ambacho polisi wanakuwa wakisema kote, wanasema wameagizwa na Mheshimiwa Rais kuzuia shughuli za kisiasa zinazojadili kuhusiana na katiba mpya. Kwa hiyo matamko ya rais yamefungua upenyo kwa jeshi la polisi kuweza kuvuruga shughuli halali za kisiasa. Lakini kama hiyo haitoshi, uhuru wa habari pia na wenyewe umeingia mashakani baada ya kuona sasa vitendo vya wenye mamlaka kuweza kuingilia uhuru wa vyombo vya habari na kufungia baadhi ya. Sasa baada ya hapo Wameendelea kuingilia shughuli halali za uhuru wa habari. Kwa hiyo Tanzania ni taifa ambalo sasa kwa mujibu wa msajili ni police state. Msajili wa vyama vya siasa anasema ni kama police state. Ni kweli Tanzania sasa imefikia hadhi ya kuwa police state kwa sababu shughuli zote za kisiasa za upinzani ndani ya nchi yetu ya Tanzania zimekuwa zikiingiliwa na jeshi la polisi. Nimetoa mfano tu kule Mbeya pia Kyela kule Mbeya waliweza kuingilia na kuvuruga mikutano halali ya ndani ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tunaposherehekea siku ya demokrasia duniani, Tanzania inakabiliwa na wafungwa wa kisiasa, kesi za kubambikiza, jeshi la polisi kuingilia uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zao za kisiasa za makongamano na vikao vya ndani, lakini kama haitoshi kufungia kwa baadhi ya magazeti na matamko na makalipio yanayotolewa na rais mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan na IGP wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro zinaingilia uhuru wa demokrasia na utawala wa sheria katika taifa letu la Tanzania. Mambo mengine ambayo kwa kweli yametia doa taifa la Tanzania na kimataifa ni kuvurugwa ama kuibiwa kwa mchakato ama kuporwa kwa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kwa zaidi ya 95% ya wapinzani waliweza kuondolewa katika kugombea nafasi za vijiji, vitongoji pamoja na ujumbe wa serikali za mitaa na mitaa yenyewe. Kwa hiyo uchaguzi ule wa serikali za mitaa wote uliweza kuingiliwa. Lakini kama hiyo haitoshi, kuvurugwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka jana, mtashuhudia mambo mengi ya kuengua wagombea, kuzuia watu kufanya wapinzani kufanya kampeni. Hata Mheshimiwa Lissu alizuiwa siku 7 kufanya kampeni, kuwaondoa mawakala wetu kwa zaidi ya 90% waliokuwa wakisimamia uchaguzi. Haya yote na mengine mengi ni sehemu ya viashiria vya kwamba Tanzania sio nchi ya kidemokrasia tena, ni nchi ambayo inatawaliwa kwa mkono wa chuma, na sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kuona kwamba tuna rescue, tuna hami demokrasia nchi yetu ya Tanzania baada ya dola na vyombo vya ulinzi na usalama kuamua nchi yetu kuifanya kama police state.
Kwa ujumla naweza nikazungumzia kwamba haki za binadamu uwepo wake umekuwa wa mashaka mashaka. Kuna vitu ambavyo vinaonekana kama vipo, lakini kwa kiasi kikubwa haki za binadamu zinakuwa zinaminywa. Mfano, vyombo vya habari mbalimbali, kizungumzia redio, TV, magazeti na hata vingine, vimekuwa vikifungiwa bila sababu ya msingi. Hata vingine vikienda kushtaki mahakamani, unakuta vimeshinda kesi lakini bado haviachiwi. Kwa hiyo kwa kuangalia uwepo wa haki za binadamu, specific kwa kuangalia uhuru wa vyombo vya habari, unakuta kwamba Tanzania tulikuwa tumeshuka ndani ya miaka 5 hizi zilizopita. Ili tuone taifa lolote au tujiridhishe taifa lolote lina demokrasia, lazima tuangalie kuna uhuru, kuna uchaguzi huru na haki. Uchaguzi huru na haki maana yake nini? Tukizungumzia uchaguzi huru na haki, lazima tuangalie taasisi zinazohusika, sheria zinazohusishwa na wanaohusika katika huo uchaguzi ni kina nani. Tukiangalia labda uchaguzi tuchukulie wa 2020. Sawa? Uchaguzi wa 20 huo ndio ulikuwa uchaguzi mkuu. Kabla ya hapo tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaona vyama pinzani, vyama mbalimbali vilijitoa katika uchaguzi ule, sio kwa sababu vilipenda kujitoa, kwa sababu ya figisu au vitu mbalimbali ambao walikuwa wamefanyiwa, wakaona hamna haja ya kuendelea na uchaguzi ambao mwisho wake hautaleta matunda yanayokusudiwa. Haya, ukija kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, kabla ya kipindi tunaanza uchaguzi, tunaanza kampeni, rais wa kipindi hicho alitangaza kabisa, jamani, tunaenda kwenye uchaguzi, ni vyombo vya dola, neki na vingine, kwamba viheshimu, kila mtu vimpe haki kama anavyotakiwa kushiriki kwenye uchaguzi huu. Lakini mwisho wa siku hatukuona hivyo vitu. Alafu kama rais, hilo swala lilikuwa sio kwamba paka waombe, ni kwamba vyombo vyenyewe, aidha ni polisi, neki au tume zozote ambazo zinahusisha uchaguzi, vilitakiwa vitende haki, sio paka rais awaambie mtende haki. Mwisho wa siku tunakuja kuona kati ya siku 60 za kampeni unakuta labda mgombea wa chama labda cha Chadema amefungiwa labda wiki 2.
Labda ndani ya mwezi amefungiwa wiki 2, wiki 3. Hatuwezi tukasema kwa mazingira kama hayo kuna demokrasia katika taifa la Tanzania. Taifa lolote lenye demokrasia lazima tuone uwazi pamoja na uwajibikaji. Tukisema kwamba taifa hili lina demokrasia, lazima tujiridhishe kuna mgawanyo wa madaraka. Tuna taifa limegawanyika katika mihimili mitatu. Tuna bunge, tuna serikali pamoja na mahakama. Katika hizi mihimili mitatu za state au za taifa, lazima kila mojawapo tujiridhishe iko huru. Je, tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liko huru? Je, tuna executive serikali iko huru? Au tuna mahakama zipo huru? Tukiangalia hiyo engo kwamba hii ni mahakama, je, wanapofanya maamuzi yao hawasikilizi kitu kingine? Unaweza ukaona kwa mfano Tanzania, tukilifaa hii miaka 5 iliyopita, kesi mbalimbali zilikuwa zinaenda mahakamani. Unakuta mtu labda akahukumiwa labda maisha. Ushaona? Lakini siku moja tu rais akisema kwamba yule yuko huru, na kweli anakuwa huru. Je, mahakama hapo inakuwa huru au inaingiliwa na muhimili mwingine? Alafu kitu kingine, bunge. Bunge ni principal organ au ni organ ambayo kazi yake kubwa ni kututengenezea sheria na kupitisha bajeti. Tunaweza tukaangalia baadhi ya sheria ambazo zimepitishwa hivi karibuni. Mfano, tukirudi kuna sheria hii ya makosa ya kimtandao, Cyber Crime Act. Sheria ilipitishwa ndani ya siku 3. Sio kwamba bunge lilipenda, ni kwamba ilianzia serikalini ikaenda bungeni. Bunge kwa kuwa hawana namna, ni maelekezo kutoka juu, then wakajikuta wanapitisha ile sheria. Katika msingi huo tunakuja kuona kwamba hivi vyombo vitatu vya serikali vya taifa kama taifa vinakuwa havipo huru, kwa sababu serikali inakuwa inaingilia sana upande wa mahakama, inakuwa inaingilia sana upande wa bunge, na kuingilia huko kunasababisha hata mahakama zetu zenyewe maamuzi zinapokuwa zinafanya hazifanyi kwa kuzingatia sheria, ila zinazingatia kwamba nikifanya hiki, je, kiongozi ambaye anaongoza hili taifa atafurahi au hatafurahi? Hiyo ni nzuri. Na haya yanasababishwa kwa sababu hata mifumo ya sheria yetu yenyewe imempa mamlaka rais wa nchi kuteua majaji. Sasa majaji wakienda pale wanakuwa wanabeba interest, ni presumption. Inabeba interest ya kiongozi wa taifa ambaye amewaweka pale. Lakini kwa msingi kama huo unaona kabisa mgawanyo wa madaraka kwenye taifa kama hili haupo.
Kwa upande wa wachambuzi wa masuala ya diplomasia, siasa na utawala bora, wanaeleza umuhimu wa siku hii ya demokrasia na jinsi ya kusherehekea kwa mataifa mbalimbali na hapa nchini kwetu, huku wakisisitiza utekelezaji wake usiishie kwenye maandiko peke yake.
Kwa majina naitwa Grayson Mgonja, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na utawala. Siku hii ya demokrasia duniani ni siku muhimu sana kwa sisi wadau wa kidunia, Kiafrika na Tanzania. Kwa ni siku muhimu sana especially kwa vyama vyote vya kisiasa, vyama vyote vinavyoshiriki siasa ya majukwaa. Kwa hiyo ukiangalia ile demokrasia imebeba neno watu na uhuru, ile demokrasia imebeba neno uhuru na watu. Sasa uhalisia wa msingi wa siku hii ni siku muhimu sana kwa watu wote wanaohitaji mapinduzi ya kisheria, mapinduzi ya haki za binadamu, mapinduzi ya haki sawa kwa watu wote. Ndio msingi halisi wa siku hii. Nikijaribu kumwangalia mwanafalsafa mmoja anaitwa Larry Diamonds, yeye alijaribu kuielezea demokrasia katika misingi minne. Msingi wa kwanza alisema kuwe na free and fair election. Msingi wa pili akasema kuwe na active participation of people. Active participation of people. Kuwe kuna ushiriki wa watu kwa ujumla. Yaani demokrasia isiishie katika kuandikwa. Demokrasia isifanyike katika mfumo tu wa watu wachache. Kuwe kuna full participation. Lakini kitu kingine ambacho alikiongelea Larry Diamond, aliongelea demokrasia lazima izingatie ulinzi wa haki za binadamu. Lakini kingine akasema iwe ni rule of law, utawala wa sheria. Sasa tukiangalia misingi hiyo leo katika katiba yetu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumebezi katika maandishi makuu ya kuonesha uhalisia wa misingi hii. Lakini kimsingi demokrasia katika nchi za Afrika ikiwemo Tanzania na pia sio Afrika tu, hata kidunia, bado demokrasia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mfano nikimsoma mtu mmoja anaitwa Charles Montesquieu, yeye alijaribu kuoanisha misingi imara ya demokrasia katika zile organ tatu of the state ambayo ni executive, judiciary na legislature. Akasema hakuna nchi, hata nchi yangu, alitoka taifa la Ufaransa, ambayo inaweza ikatekeleza mfumo halisi wa demokrasia. Kwa hiyo kwa uhalisia huo tunaona kama nchi ambazo ni first world countries bado zina changamoto ya hii demokrasia. Kwa hiyo kwa nchi ambayo tuko daraja la tatu katika maendeleo, bado demokrasia yetu imebakia kuwa ya maandishi. Demokrasia yetu imebakia kuwa kwenye maandishi tu, ipo kwenye katiba, ipo kwenye sheria mbalimbali, sheria za vyama vya siasa, lakini tunaona bado ule uhuru ambao tunauongelea sisi kwa mfumo mzuri wa demokrasia bado kwa nchi za Afrika hatujaweza kuumudu. Kwa hiyo ni siku ambayo inahitaji tufanye mabadiliko makubwa sana ili tuweze kufikia malengo angalau ya asilimia chache za kuweza kutunza uhuru wa demokrasia. Lakini pia nikiangalia katika mfumo wetu wa uendeshaji wa siasa yetu kwa Afrika, especially kwa nchi yetu ya Tanzania, bado kuna msukumo mkubwa wa kuitekeleza demokrasia ambayo tumeiandika kwenye makaratasi yetu. Katiba imeandika demokrasia, mfumo wa vyama vingi, bado sheria mbalimbali zimeandika, lakini pia bado kuna sheria nyingi zimeandika kuhusu haki na uhuru wa kujieleza, lakini bado imekuwa ni changamoto katika nchi yetu kuweza kutekeleza yale yaliyoandikwa. Kwa hiyo tuna demokrasia katika nchi yetu, demokrasia ya kuandikwa katika makaratasi, demokrasia ya kuandikwa katika vitabu mbalimbali, demokrasia ambayo imeandikwa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kimsingi ndiyo katiba, ndiyo sheria mama, lakini tunayo katika maandishi tu. Utekelezaji wa hii sheria ya demokrasia, huu mfumo wa demokrasia bado ni mgumu sana, na ndiyo maana kuna mtu mmoja anaitwa Kaisaka Seme kule South Africa, wakati anawasilisha maoni yake chuo kikuu cha Columbia, aliwahi kusema kwamba ni muda sasa wa Afrika kujielezea yenyewe, kwamba it is a time for Africans to stand and define itself, regeneration of Africa. Sasa hii ina maana gani? Kwamba yawezekana demokrasia tulionayo tumeletewa na imetushinda. Sasa sisi kama Afrika tuielezee demokrasia, tunataka demokrasia ya aina gani ambayo tunaweza tukaenda. Lakini kiuhalisia na demokrasia hii iliyoelezewa kutoka mataifa ya magharibi, demokrasia hii kwa nchi za Afrika hatuwezi kuitekeleza kama ambavyo itakwenda. Kwa hiyo tutabaki kuwa na demokrasia ambayo tunaiandika kwenye vitabu, tunaandika kwenye sheria, lakini sheria hizi zinakuwa hazina nafasi kwa aina ya mtawala ambaye atakuwa ameshikilia kijiti. Hivyo basi ni rai yangu mimi kwa wanasiasa wote, wananchi wote wa Tanzania, Afrika na mataifa ya kidunia, turudi katika kusimamia na tuhamasishe siku hii ya demokrasia kwa viongozi wetu wa kiserikali ili waweze kusimama na hii misingi imara ya demokrasia. Tofauti na hapo, nafikiri bado tutaendelea kuwa na demokrasia ya kuandika kwenye vitabu, kuandika kwenye makaratasi, lakini utekelezaji wake hauwezi ukakamilika.
Ikumbukwe kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kuimarisha uthabiti wa demokrasia wakati wa mizozo ya baadaye. Hapa wanaeleza mambo gani yametia dosari katika demokrasia ya Tanzania kwa kipindi hiki.
Tukisema kwamba tuna demokrasia, lazima tuangalie pia kitu wanaita political tolerance, kwamba uvumilivu wa kisiasa, kwamba tunajua kabisa labda tuna vyama vya siasa, labda Chadema, ACT, labda CCM. Tukienda kwenye uchaguzi tukishindwa, tuwe na uwezo wa kukubali, tukubali kwamba hapa tumeshindwa kwa sababu labda sera zetu hazikuwa nzuri. Hii ina apply kote kote, vyama pinzani na vyama tawala, kwamba tukienda kwenye uchaguzi ikitokea lolote limefanyika tuweze kuvumilia. Huo ndo uvumilivu wa kisiasa.
Msingi wa kuonesha viashiria au athari za kuonesha kwamba demokrasia inakuwa infringed. Tunaona kuna swala la uhuru wa kujieleza, bado uhuru ule umekuwa ni mdogo sana. Lakini pia ukimwangalia Larry Diamond, yeye ameelezea kwamba lazima kuwe kuna active participation of people. Hii inaonyesha namna gani ambavyo watu wako passive kuparticipate na hii siasa ya Tanzania. Mfano unaangalia uchaguzi wa mwaka 2020, 2019 serikali za mitaa imewaondoa watu ule moyo wa kwenda kushiriki siasa, kwamba hata kama nikipiga kura majibu si haya ambayo mimi nitakuwa nimetarajia kwamba upigaji wangu wa kura. Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo vinaonyesha namna gani siasa, demokrasia katika nchi inavyozidi kushuka, lakini pia katika ufanyaji wa mikutano ya vyama hivi vya siasa tunaona katiba na sheria mbalimbali inaruhusu vyama hivi kufanya mikutano ya kisiasa ya ndani na nje, lakini sasa hivi limetokea tamko ambayo kimsingi Presidential Declaration ni sheria, lakini sasa na sheria hii ingezingatia sheria, lakini tunaona sasa hivi mikutano ya siasa imepigwa marufuku, lakini ni tamko la kisheria. Kwa hiyo hivi ni viashiria ambavyo vinaonesha kabisa dhahiri kwamba demokrasia kwa Afrika bado imekuwa ni changamoto kuweza kuitekeleza.
Muhtasari wa sera ya Katibu Mkuu unasema kwamba mataifa lazima yaheshimu na kulinda haki zingine, uhuru wa kujieleza na wa uandishi wa habari, uhuru wa habari, uhuru wa kujumuika na kukusanyika. Na hapa wanatoa rai katika kuendelea kuboresha demokrasia nchini ili kuleta ustawi wa uchumi na jamii kwa ujumla.
Napenda ninukuu maneno ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema, na namnukuu, alisema kwamba demokrasia si sawa na chupa ya Coca-Cola, kwa sababu Coca-Cola unakokwenda kokote duniani formula ni hiyo hiyo. Ukiionja popote Coca-Cola ina testi ile ile, ladha ile ile. Sasa demokrasia haiko hivyo, na wala huwezi kuiagiza ukatoa demokrasia ya nje ukaileta ndani, kwa sababu mila, tamaduni, desturi na itikadi za kisiasa wakati mwingine ni tofauti. Kwa demokrasia haina formula kama ilivyo kwa Coca-Cola. Kwa hiyo Baba wa Taifa anasema, au maneno yake yanatukumbusha kuwa ingawa demokrasia ni swala la kimataifa ambalo limekubalika duniani kote, Utekelezaji ama usimamizi ama uendeshaji wake ni lazima uzingatie mazingira ya nchi husika, ikiwemo kiwango cha maendeleo ya nchi, tamaduni, mila na desturi za watu, lakini pia itikadi ya kisiasa. Leo hii kunatokea watu vijana, anachukua demokrasia ya nchi za mbali, anasema mbona nchi zile zimefanya hivi, hapa haitokei. Lakini hasemi mbona kwetu kuna hili, kule hakuna. Kwa hiyo mambo haya hayawezi kulinganishwa. Kuna yale common ambayo tunaweza tukayachukua wote, lakini kuna yale ambayo hatuwezi tukayabeba mazima mazima tukayaleta kwetu. Kuna nchi nyingine yale mambo ambayo kwetu sisi kimila na tamaduni zetu sio sawa, kwa wao ni sawa. Sasa hatuwezi kuchukua ukwao tukauleta kwetu. Na hii inanikumbusha mara moja tulikwenda kwenye mkutano wa nchi za Commonwealth. Katika nchi zile sisi wa Afrika tulilaumiwa sana kwa kuto kuwatambua baadhi ya wenzetu makundi mbalimbali kwenye dunia. Tulilaumiwa sana, tukaanza kujitetea, lakini nami nikasimama nikawaambia swala hili hatulazimishani kwa sababu ni mila na desturi za nchi kwa nchi. Nikawaambia kwa mfano ninakotoka mimi, mwanamume kuwa na wake wengi ni jambo la kawaida. Lakini huku na tulikuwa tunafanyia mkutano pale Uingereza. Nikaambia hapa Uingereza, nikisimama leo niwaambie mwanamume wenu mmoja awe wake wawili watatu, mtaninyonga, kwa sababu si utamaduni wenu, si makubaliano yenu. Lakini kwetu mie ni kawaida. Wakaishiwa nguvu. Kwa hiyo demokrasia inakwenda kwa mila pia na tamaduni pamoja na misingi ile ya kimataifa tuliyokubaliana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hizi za demokrasia, tuende kulingana na mambo yetu, tujitathmini kulingana na hali yetu, na tuone wapi tuna kasoro, wapi tuna mapungufu, tupendekeze, turekebishe, tuende. Nakaribia kumaliza.
Ninataka niwaeleze hasa watawala na Watanzania kwa ujumla. Taifa letu la Tanzania ni third world country, ni nchi ya dunia ya tatu, kwa maana ni nchi maskini. Vitendo ambavyo vinafanywa dhidi ya wapinzani, vinafanywa kuingilia demokrasia, kuondoa utawala wa sheria, sio tu kwamba vinalenga kuumiza wapinzani, vinaenda kuiumiza taifa, maana halitoaminika tena katika nyanja za uwekezaji na uchumi. Wawekezaji wanapenda kwenda kuona ambako kuwekeza katika taifa ambalo lina transparency, lina utawala wa sheria, lina demokrasia. Tanzania kuendelea kuporomoka katika mataifa ambayo yanaheshimu demokrasia, kutoka kabisa kuwa nchi yenye utawala uliostaarabika, kuna kwenda kuliumiza taifa hili. Sio tu kwamba linatuumiza sisi wapinzani, bali linaumiza taifa letu lote la Tanzania. Wito wangu na rai yangu kwa Tanzania ambao wananisikiliza sasa, sote tusimame mstari wa mbele kuihami demokrasia ya nchi yetu ya Tanzania, kuhami utawala wa sheria katika taifa letu la Tanzania. Watawala wakati mwingine wanaweza wasitake, lakini tukiwa na solidarity ya pamoja tunaweza kuwaonyesha kwamba sisi ni taifa huru ambalo linapaswa kuendesha shughuli za kidemokrasia na za kisiasa kwa uhuru, na hilo tunaweza tukalifanya tukiachilia mbali mipaka ya madhehebu yetu, mipaka ya dini zetu, mipaka ya makabila yetu, mipaka ya itikadi zetu. Sote kwa pamoja tuwaambie watawala, Tanzania inapaswa kuwa nchi na iheshimiwe na vyombo vya ulinzi na usalama.
Tuwe na taasisi za kidemokrasia ambazo zinafanya kazi. Zinaweza zikawepo au tunaweza tukawa nazo, of course tunazo baadhi, lakini ziwe active. Taasisi za kidemokrasia ambazo zitakuwa taifa, chama chochote kikifanya ovyo ovyo au chama chochote ambacho kitaonekana kudharau demokrasia kama haki za binadamu, uchaguzi wa huru na haki, mambo ya uhuru wa vyombo vya habari, mambo ya ushirikishaji wa vyama vya siasa na watu kwa ujumla, ikionekana chombo chochote kinafanya hivyo, iwepo taasisi za kidemokrasia, ikiwepo mahakama ya kuviwajibisha vile vitu ni vyama vya siasa au mfumo wowote ambao utakuwa unakeuka Mambo ya kidemokrasia.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.